Ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa leo ni Bukuru Tantina Dama, fundi mitambo ni Jari Kalajaden, na kualika kuambatana nami mwanzo hadi mwisho. Kabla ya uchambuzi wetu habari kwa kina, hebu fateni habari muhimu inayosomwa hapa naye Safari Alimasidilwe. Karibu.
Katika habari muhimu tutaanzia na uko katika kijiji cha Lusenda ambako baba mmoja aliyejulikana kwa jina la Micheleshe Sangiakobe wa zaidi ya miaka 60 amefariki kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana usiku wa kucha siku ya kwanza wiki tunayo tarehe 15 Julai 2024 katika kijiji cha Lusenda, sekta Tanganyika, tarafani Fizi. Huko Bukavu ni kwamba mtu mmoja kufariki, nyumba zaidi ya 5 kuungua na zingine 8 kubomolewa. Hayo ndiyo matokeo ya ajali ya moto iliyojitokeza pa Mulambula ndani ya manispa Bagira mjini Bukavu mwishoni mwa wiki iliyopita. Tumalizie habari muhimu na huko Burundi ambako mwenyekiti wa chama cha kisiasa cha Uprona nchini Burundi, Olivier Nkurunziza, ameomba Wizara ya Mambo ya Ndani kutafuta suluhisho kuhusiana na changamoto zinazokumba waandishi wa habari wakati huu nchi hiyo inaelekea katika uchaguzi wa wabunge kwa mwaka ujao na ule wa rais. Sina la ziada, naweka nukta kwenye habari muhimu. Mwenzangu Bukur Tantina Aldama.
Asante sana Safari Alimasi kwa kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu. Na sasa tunaingia katika uchambuzi wetu wa habari tukiwa katika mji wa Baraka. Shirika la raia NDC Chumvi ya Kongo tawi la mji wa Baraka limeomba kwa vitengo husika na usalama kufanya uchunguzi wa kina ili wale wote waliohusika na uporaji wa mshahara wa askari polisi wajulikane na waadhibiwe kwa mujibu wa sheria ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mazungumzo na redio yako, Bwana Lusambia Wanumbe, mwenyekiti wa shirika la raia NDC Chumvi ya Kongo mjini Baraka, amesema kuwa ni jambo la kusikitisha kuona askari polisi kuporwa pesa wakati wao ndio wanaohusika na kulinda usalama, kama alivyoeleza.
Ya kwanza nitawapa pole wandugu marafiki ambao wanatumika kwa juu ya usalama hapa kwetu Fizi mzima, polisi ambao pesa zao zimeporwa kwa wajibu wa habari ambao tumesikia ni ya kuwa tariki 9 mwezi huu waliokuwa wameleta pesa kutoka huko Uvira, kama ilivyosemekana, kama vile polisi Ishara Kulimushi wa district ya territoire ya Fizi na ndugu wa komisaria urbaine ndugu Ombeni Lusamaki, ambao kama vile wa chef du personnel wa S1 walikuwa wametoka kuchukua pesa Uvira, wamefika njiani hapa kwa ingilia ya vile tu Kikwena, kwa mida ya saa kama hizo wameporwa, wamekutana na wajambazi. Hiyo ni habari tulisikia, ni habari nasikia. Lakini sasa kwa haya yote sisi tunajiuliza, polisi ni mwanajeshi mlikuwa na silaha, imefikiaje? Wengine walikuwa na silaha wamechukua pesa wameenda nazo. Wameenda nazo wapi? Wao wenye na silaha walifanya kitu gani? Cha pili ni baada ya hivyo, kwa bahati nzuri, baada ya ma investigation kuna watu ambao wamekamatwa na nawaza katika huko polisi wanaojiwa na kujua namna gani pesa ziliendeka. Lakini sasa mimi nina dugudugu kama shirika la raia, ninakuwa nimejiuliza mambo mengi kulingana na habari tunasikia sikia. Inawezekana kwa habari tunao ya kuwa hao ndugu ambao wamefungwa wa polisi, inawezekana huko porini walipoenda na hizo pesa, pesa zimekutaniwa ni masaki mtupu ambao mna vikaratasi na hamuna pesa yoyote. Kama hamuna pesa yoyote, ina maana pesa kutoka Uvira, ina maana kuwa pesa ilibaki Uvira. Na kama imebaki Uvira, hizo pesa imebaki kwa nani na kwa nini? Hii inatupatia wazo kama je, hakuna complicité? Na complicité kama iko inaanza kwa ngazi gani? Haya yote ni mambo ambayo tungali tunajifunza jifunza. Eske hakuna complicité fasi zimoja? Na cha ajabu ni kuwa polisi mwenye kuhusika na pesa aliporetire pesa ni mshahara wa mwezi wa 6, na hizo pesa zimetoka mubenki tangu tariki 22 ili kulipa wa policier mbele ya fête ya indépendance. Lakini kwa hiyo muda wote mpaka wafikie tariki divende siku ya retrait ya pesa, mpaka ifikie le 9 ya ngine mwezi, pesa ishatoka mubenki. Sasa pesa zilikuwa wapi? Katika utafiti wetu tumesikia kuna wakati umoja huyo huyo mtu amechukuliwa, ameitwa kwanza Bukavu. Wakati ana pesa za watu ameenda fanya nini Bukavu? Wakati amependa Bukavu pesa zimebaki wa. Haya yote ndugudugu ni maswali ambayo sisi tunajiuliza. Na akafungwa, kisha siku 3 anafungwa. Mtu anakuja kuchukua pesa za watu, ayafikisha pesa, Anaitwa Bukavu, anafika anafungwa, baada ya siku 3 anafunguliwa, siku 3 anakuja fika njiani, pesa imesemekana zimeporwa, kuangalia saki za pesa ni makaratasi mtupu. Sasa tunasikia haya yote natuletea dugudugu na maswali nyingi nyingi.
Mwishowe, Lusambia Wanumbe ameongeza kuwa serikali ifanye mpango wa uharaka, kwani kuna askari polisi ambao hawalipiwi mpaka sasa na wana familia zinazowategemea.
Lazima ujue kama ni zaidi 62 millions 342 900 francs congolais ndio ile envelope ambayo ilitoka kubanki na haikufika Baraka. Usema kama ni pesa nyingi sana kwa kulipa wapolisie ofisi. Pesa ilikuwa ya wapolisie kama vile takriban 251 ya kuwalipa, lakini zaidi ya hao kuna zaidi ya wapolisie 200 ambao wenyewe hawapokeake. Kwa sababu gani? Wakati ya enregistrement au contrôle intoka Kinshasa, walioleta contrôle walipelekwa nafasi zingine, walipelekwa huko Maminembwe, walipelekwa huko, hawakufikishwa huko ngambo za huko. Sasa wale wa polisi wote hawakupata bahati. Sasa wanaishi namna gani kama wana silaha? Kuna wale ambao hawapokeake katika wapolisi, wana silaha, polisi na silaha, jeshi na silaha. Kuna silaha za wale ambao zenye haziko contrôlées, za wabandia nazo ziko, na hizo zote zinachangia kwa usalama mdogo. Kwa hali moja au nyingine wanaweza changia kwa hali ya usalama mdogo. Fikiria sasa mtu ambaye ana silaha, pesa zake zimeibiwa, sasa aishi namna gani kama sio kujiretourner contre sisi wa raia, kama sio kututatiza sisi wa raia, kutuletea usalama mdogo? Na ni kwa ajili hiyo nilipenda kudénoncer, ni profiter kasi kudénoncer hii mafia. Franga hizo zitoka ziko zikiwa munjia, zifike fasi moja zinaibiwa, aseme zinaibiwa, na zilipoenda kule porini kwenda kuangalia makaratasi mtupu, yaani pesa zilibakia au Uvira ama zilibakia Bukavu. Na haiwezi ikawa, mimi nafikiria haiwezi ikawa kwa huyu ishara peke yake, inapaswa kuwa na complicité na uongozi fasi moja la polisi. Lazima jambo hili tazamiwe kwa ukina, kindani ndani, uchunguzi ufanyike ndani ndani kupitia viongozi na vyombo vya sheria.
Na huko Malinde, shirika la raia ndani ya sekta ya Mutambala limeendesha hutuba ya hadharani, yani mitingi, katika kijiji cha Malinde, makao makuu ya sekta hiyo, ili kuhamasisha wananchi juu ya mambo mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya sekta hiyo. Kwake Hemedi Kaongo Bieneme, mwenyekiti wa shirika la raia ndani ya sekta ya Mutambala, amepongeza wananchi waliokubali mwito huo. Huyu ametoa hapa malengo ya kuendesha mitingi hiyo weekend iliyopita pa Malinde.
Lengo kubwa ya mitingi yetu ilikuwa ni jambo la kwanza kuhamasisha raia kwa ajili ya kujua société civile ni nini, kazi yao ni gani, na tunatumika namna gani, na wanani wanafanya société civile iende mbele. Jambo la pili, tuliweza kuonesha watu kwa ajili ya soko, tuliweza kuonesha watu kwa ajili ya soko. Soko tayari chef de secteur alilancer officiellement kusema soko yetu ya Malinde inakuwa, na tukaomba kwa raia wajiapproprier ile soko. Watoto wa Malinde kama watoto wa Malinde, tusikubali kurudirudi nyuma mara kwa mara. Voilà pourquoi mu cadre ya développement tuliona tuambie population yetu ijikaze kuwa inalema mara kwa mara soko yetu kama ipasavyo, ili soko yetu na sisi nao iweze kuinuka na kwenda mbele kama soko zingine. Na jambo la tatu, tuliweza kuita watu ili tuweze kuwataarifu ya kwamba hapa karibuni kuna formation ambayo inaweza kuandaliwa na territoire, na formation hiyo itakusanya viongozi mbalimbali wa mashirika za kiraia, yaani noyau yote na sous-noyau zake, na itakusanya pia organisation membre ya société civile. Jambo la nne ambalo tuliweza kulizungumzia ni kwa sababu ya usafi ndani ya sekta yetu ya Mtambala, hususani ndani ya kijiji chetu cha Malinde. Tuliweza kuomba kwa wakaaji wote kuweka usafi kwenye viwanja vyao. Tukakumbusha ya kwamba kuna wakati service ya environnement mu axe ya Ubwari iliweza kuingia mu assainissement, na tuliandikiaka chef de secteur kuomba asuspendre ile mission. Haikukuwa kusema kwamba tulikatalaka, hapana, mais tuliplaidaka kuangalia hali ya maji gisi nasumbua population. Voilà pourquoi kwa sasa gisi tunaingia muukame kidogo, tuliomba waraia wajikaze kuweka madouches, kuweka choo, kuweka tashimo. Parcelle yako iko mupori, jikaze hata ufyeke pori ambayo iko karibu na nyumba yako, tengeneza taka njia kenye kiko karibu na nyumba yako, na hiyo itasaidia mji wetu kubadilika.
Na huko Lusenda, baba mmoja aliyejulikana kwa jina la Msheleshe Sangiakobe wa zaidi ya miaka 60 amefariki kwa kupigwa risasi nao watu wasiojulikana usiku wa kucha siku ya kwanza ya wiki tunayo ya tarehe 15 Julai mwaka huu kijijini Lusenda, sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi. Akizungumza nasi Nyongolo Amuri, mmoja kati ya watoto wa marehemu, amesema marehemu alikuwa analala peke yake na asubuhi wamemkuta amekwisha kufariki kwa kupigwa risasi. Mwenzetu Ferdinand Menga Fredi amezungumza na mmoja kati ya watoto wa marehemu, ameonesha hapa namna hali ilivyokuwa.
Gisi kama mimi mtoto wake, gisi naweza nikaelezea matukio ambayo imetokea. Ilikuwa usiku wa saa 5, tumeshamaliza mishemishe zetu, mzee akalala na sisi tukalala, kwa sababu mama analala na dada juu dada anaumwa. Kaka yetu wa kwanza amekuja saa 12 akatulizia, vipi baba analala na nani ama mama analala wapi? Tukamwelezea mama analala na dada juu dada ni mgonjwa. Akasema haya, sio noma, safi sana, tuambie basi. Akaanza nielezea, oh, kama vile baba analala mwenyewe haina tatizo, safi sana, muache juu dada anapashwa akalala na mama. Ilipofika saa 5 ya usiku mimi nimelala, kwa sababu mwangu nimekuwa nikiacha mlango wazi, kwa sababu na mimi nalala na mdogo wangu. Sasa ilipofika saa 5 tukasikia mlio, mimi nikashtuka kwenye usingizi, sikuelewa kama mlio wa nini, jua nilikuwa kwenye usingizi, nikaendelea kulala. Nilivyolala tu nikaona watu wawili wameingia mwangu, sikutambua kwa sura ni wakina nani, wakanimulika toshi. Walivyosema sasa, wakasema huyu amelala, tuachane naye, wakaondoka. Sasa ilivyofika asubuhi, tulivyokuja kuta tukakuta mzee amefariki, na tulivyomwangalia kwenye ubavu wake imeonekana amepigwa risasi. Sasa kwa leo, yani tunavyosema ni watu wasiojulikana waliopiga risasi, ila bado serikali tumeachia kazi yake inafanya ankete.
Na sasa tunamkaribisha Omari Makelele Uzile kwa kutuletea habari za michezo na burudani. Karibu Omar.
Na barabara kabisa Bibu Kurutantine Aldama. Leo katika habari za michezo kama kawaida navalia namba 9 yangu mgongoni. Tuanzie katika nchi jirani ya Tanzania. Ni kwamba bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Sport Club ya hapo Tanzania imekubali maombi ya afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Imani Kajula ya kuomba kuondoka klabuni hapo ifikapo mwishoni mwa mwezi Agosti 2024 mkataba wake utakapomalizika. Taarifa ya wekundu hao wa Msimbazi imebainisha kuwa kufuatia maombi hayo, bodi hiyo inafanya jitihada za kupata afisa mtendaji mkuu mpya ili kuchukua na nafasi ya Imani Kajula. Na nukuu maneno ya uongozi wa Simba kisha kupokea ombi hiyo ya Kajula kuondoka klabu hapo. Uongozi wa Simba ulisema hivi: pamoja na uamuzi huu, afisa mtendaji mkuu Imani Kajula anaendelea na majukumu yake ya kiutendaji kikamilifu hadi tariki 31 Agosti mwaka 2024, umemalizia kusema uongozi wa Simba hadi pale atakapoonekana mbadala wake. Tujielekeze sasa huko katika bara la Ulaya. Ni kwamba mshambuliaji wa klabu ya Bayern Munich na timu ya taifa ya Ujerumani Thomas Muller ametangaza kustafu soka ya kimataifa akiwa na umri wa miaka 34, ikiwa ni siku moja baada ya kutamatika kwa mashindano ya kombe la mataifa Ulaya Euro mwaka 2024 iliyofanyika katika nchi hiyo ya Ujerumani. Thomas Muller ambaye ni mshindi wa kombe la dunia mwaka 2014 ameifungia Ujerumani magoli 45 na kuisaidia magoli 41 kwenye mechi 131. Muller alikuwa mfungaji bora kwenye michuano ya kombe la dunia mwaka 2010 iliyofanyika katika bara la Afrika, hususan katika nchi ya Afrika ya Kusini. Tumalizie na habari za usajili za hapo katika bara la Ulaya. Ni kwamba klabu ya Manchester United imemsajili mshambuliaji wa Bologna na wa timu ya taifa ya Uholanzi Joshua Zirkzee kwa mkataba wa thamani ya pauni milioni 36. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23 ametia saini ya mkataba wa miaka 5 akiwa katika uwanja wa Old Trafford hapo Uingereza na chaguo la kuongeza kwa miezi 12 zaidi. Mchezaji Marc Guéhi anasakwa na klabu ya Liverpool ambao wameanza mazungumzo ya kumsajili beki huyo wakati wa Crystal Palace na England mwenye umri wa miaka 24. Lakini kiungo wakati wa Uingereza Adam Wharton mwenye umri wa miaka 20 anakataa ofa za klabu ya Manchester City, Bayern Munich na Real Madrid ili aendelee kusalia katika klabu yake ya Crystal Palace. Washika bunduki wapo nchini Uingereza, Arsenal the Gunners wanapewa upato wa kushinda klabu ya Aston Villa katika mbio za kuweza kumnunua kiungo wakati wa Real Sociedad na wa timu ya taifa ya Uhispania Mikel Merino mwenye umri wa miaka 28 msimu huu wa joto. Ni hapo ndipo naweka nukta katika habari za michezo. Bi Bukuru Tantine Aldama.
Asante sana Omari Makelele Uzile kwa kuletea wasikilizaji wetu habari za michezo. Endapo msikilizaji unaendelea kujiunga nasi, unasikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu mjini Baraka kupitia masafa ya 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni habari za kimataifa. Huko nchini Burundi, mwenyekiti wa chama cha kisiasa cha Uprona nchini Burundi, Olivier Nkurunziza, ameiomba Wizara ya Mambo ya Ndani kutafuta suluhisho kuhusiana na changamoto zinazowakumba waandishi habari wakati huu nchi hiyo inaelekea katika uchaguzi wa wabunge mwaka ujao na ule wa uraisi. Bukuru Elias Daniele na ripoti kamili.
Akizungumza na vyombo vya habari mjini Bujumbura, mwenyekiti wa chama cha kisiasa cha Uprona Olivier Nkurunziza amefahamisha kuwa yanayowafikia waandishi wa habari nchini ni ukiukwaji wa haki za waandishi wa habari na kuwanyamazisha katika kuweka wazi yanayoendelea katika maeneo mbalimbali nchini Burundi.
Iyi ngendo yinyegeje inyuma tuba tubona niyo guca intege abamenyesha makuru, imenyekane, ikosorwe, hafatwe ingingo zibereye, na cane cane abantu nk'abo ugerageje kubigendereza uwo muntu aba ari mu makosa, aba yanka ko amakosa yiwe amenyekana, aba yanka yuko amakosa yiwe amenyekanye inzego zimutwara zohava zibi mwako karere aherereyemwo azoryogora ngo avuge ibitagenda neza biba biriyo.
Yanayoendelea kwa sasa ni katika kuwakatisha tamaa na kuwanyanyasa waandishi wa habari wasizungumze kuhusu yanayoendelea sehemu fulani, na mara nyingi wanaofanya hivyo wanakuwa na makosa mbalimbali. Wanaogopa makosa yao yasijulikane ili wasichukuliwe hatua na mamlaka husika au kuwatisha watu wa eneo fulani wasizungumze kuhusu vitu ambavyo haviko vizuri. Bwana Olivier ameiomba Wizara ya Mambo ya Ndani kukomesha tabia hiyo ili raia waingie katika uchaguzi ujao wakiwa watulivu.
Twebwe rero mu mugambwe w'abadasigana ubwa mbere uko nukubuza ubwigenge bw'abamenyesha makuru, nico gituma dusaba inzego ziraba ubushikiranganji umutekano cane cane n'intwaro hagati mu gihugu ko iyo ngendo mu gihe twimirije amatora itegerezwa kugabanuka.
Katika chama chetu cha Uprona tunaona kuwa huo ni ukandamizaji wa waandishi wa habari, na ndiyo maana tunazitaka mamlaka husika, hasa Wizara ya Mambo ya Ndani, kukomesha tabia hiyo wakati huu tukiwa tunaelekea katika uchaguzi mkuu, tabia hiyo iweze kukomeshwa.
Ejo amaradiyo agirana ibibazo na leta bagahunga n'abandi.
Na hii inaweza kupelekea mwanasiasa kwenda kwenye kituo fulani cha redio, lakini baadaye kikapigwa marufuku.
Nticari igihe rero cyo gusubira yuko amaradiyo mu Burundi yumvikana ko yasubiye kugira ibibazo.
Mwaka wa 2015 ilitokea changamoto ya vyombo vya habari na serikali kuingia katika mgogoro. Kwa hiyo wakati huu haikupaswa kuwa hivyo.
Ico tubasaba rero, tubasaba ntimugire ubwoba, ntimucike inkokora abamenyesha makuru.
Tunawaomba waandishi wa habari wasikate tamaa na wasiogope, wafanye kazi kwa mujibu wa sheria na wasitumie hasira katika kuwafikishia raia yanayokuwa yanaendelea.
Bwa mbere babandanye bigenga bisunga amategeko abagenga murayazi, hanyuma ntimukoreshe n'ishavu ngo muhave murenga n'ayo mategeko. Ica kabiri, ntimucike inkokora yo gushikiriza abarundi ibiriko biraba.
Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Na sasa ni habari za wanaripota wetu kutoka maeneo mbalimbali, tukiwa mjini Bukavu, mtu mmoja kufariki, nyumba zipatazo 5 kuungua na zingine 8 kubomolewa. Ndiyo matokeo ya ajali ya moto iliyojitokeza pa Mulambula ndani ya manispa ya Bagira mjini Bukavu mwisho mwa wiki iliyopita. Luize Busane na ripoti kamili.
Aokoa Yesu, kiongozi wa shirika la rahia la sehemu hizo, hunena kuwa aliyefariki ni mzee mmoja ambaye alishikwa na mshtuko wa moyo wakati ambapo moto ilijielekeza ngambo ya nyumba yake. Ijapokuwa juhudi ya vijana, nyumba 5 ziliweza kuteketea na 8 kubomolewa. Haikuishia hapo, kisa kingine cha ajali kiliripotiwa mara tena sehemu hizo hii siku ya sita tarehe 13 Julai mwaka huu na kusababisha nyumba moja kuteketea kwa moto. Hali hii ya nyumba kuungua kila leo eneo hiyo inaleta oga na wasiwasi miongoni mwa raia. Aokoa Yesu, kiongozi wa shirika la rahia huko Mulambula, aeleza.
Vendredi le 12 juillet 2024, 5 maisons zililungula na zikakuwa tellement calcinées na 8 maisons ndio zilikuwa détruites juu ya kuepuka moto isibambe zengine manyumba. Tena leo samedi 13 juillet nyumba moya njo inalungula na yote inateketea kabisa. Ndiyo kwa maana sisi kama shirika la raia vraiment hatuko tuna comprendre situation yenye iko endelea na jimultiplier du jour au jour. Et nous demandons à notre gouvernement kuangalia gisi banaweza kukamata maresponsabilité zabo na kuangalia gisi banaweza leta msaada kwa zile mafamii ambazo zimepoteza vitu.
Wakati huo ni kiongozi wa mtaa wa Bagira Patience Bengeya ndiye aliweza kutoa matokeo kamili ya ajali ya moto iliyoripotiwa huko Mulambula tu Avenue Pharmakina siku ya pili tarehe 9 Julai Mwaka huu tunao, ikiwa ni nyumba 48 zilizoungua pamoja na zilizobomolewa ili kuepukana na utapanyaji wa moto, na mtoto moja akafariki. Pasianse Bengehya.
Ni nyumba 48 ndio zililungula. Mwele nyumba 48, kwanza kunakuwa mnane zenye balibomola juu ya kuéviter moto isiendelee, na hizo nyumba 48 zinakuwa na familia 74, na hizo familia 74 zinakuwa na batu 517 njo kwa sai wako nje, na kunakuwa mtoto mmoja alifariki mwile moto, mtoto wa miaka 3. Njo ile tulipata machiffres za mingi, watu walifanya machiffres zingine zilikuwa contradictoire, ikanibidi nitume équipe yenye iko sérieuse kule Mulambula kwa avenue Pharmakina wafanye kazi ya mzuri. Njo walifika pale wakutana na comité ya wasinistrés, wakatumika pamoja na njo wakapata ibila. Tunatoa mkono wa pole kwa ndugu zetu zote wenye walikumbwa na hiyo shida.
Nikiripoti toka mjini Bukavu, Louise Busane Lisiene kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Na huko Minova, mkuu kiongozi wa shirika la raia ndani ya usultani wa Buzi ndani ya senta ya Minova tarafani Kalehe jimboni Kivu Kusini, Bwana Sadiki Jiji ameomba vyombo vya usalama kuwajibika juu ya usalama wake. Hivyo ni kutokana na vitisho anavyopata kutoka kwa baadhi ya viongozi wa jeshi la maji eneo hilo. Katika mazungumzo yake na Radio Kivu kwenye laini ya simu ya Radio Kivu, Sadiki Jiji amezungumza namna vitisho anavyopitia.
Baada ya kuripoti mbele ya wakuu viongozi wa kijeshi na mkuu kiongozi wa mji hapa Buzi, visa vya unyanyasi ambavyo vinatendeka kwenye beach ama poro ya Minova na pahali pengine kama Kasunyu, Kitembo, nafasi mbalimbali, ikitokana na Force Naval, DSF hata servisi zingine. Nimeweza kuwa victime wa menace mbalimbali kutokana na DSF na hata Force Naval ambao wanakana kunifanya vibaya. Kwa hiyo naomba ukingo kwa wakuu viongozi wa nchi na zaidi kuomba kwa wakuu viongozi wa Force Naval na wakuu viongozi wengine ambao wanahusika na renseignement, hata wakuu viongozi wa jeshi kuingilia jambo hilo, sababu kwenye poro Minova nafasi ingine wanachukua 5000 francs ambao wana Force Naval anachukua 5000 francs nayo ita visa manifeste, anachukua 5000 francs nayo ita accostage. Kunakuwa service DGM na pana manifeste kwa bei ya 5000 francs, na kunakuwa service maritime ambayo inapana demande de permis au lieu ya permis yenye sheria inaomba na inapana 15,000 francs, ijapo sheria inaruhusu wapane ku $5. Pia kunakuwa service zingine za ujasusi ambazo zinaendelea kuomba ma assistance. Ndio maana tunaomba wakuu viongozi ambao wanasikia dénonciation yetu hii, tunaomba ukingo kufatana na sheria ambayo inakinga watetezi wa haki za binadamu ndani ya nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo. Pia wakuu viongozi wote kuingilia jambo hili ili usalama uweze kurudi.
Upande mwingine ameomba uhusiano bora kati ya raia na vyombo vya usalama.
Tunakumbusha kuwa Minova inakuwa ndani ya crise humanitaire ambayo inakuwa na plus ya 353,000 personnes déplacées hapa Minova ama 53,000 ménages ambazo zinakuwa za wakimbizi, na tunakuwa mu zone opérationnelle. Ndiyo maana tunaomba mkingo wetu sawa watetezi wa haki za binadamu, pia uhusiano bora na wakuu viongozi wa jeshi kuendelea kusensibiliser waelema wao ili waweze kujua namna ya kuishi na raia ndani ya uhusiano bora kati ya rapprochement civilo militaire.
Na huko Moba hali ya utulivu yashuhudiwa kwenye vijiji vya Mupanga na Kasenga, vijiji vinavyopatikana kwenye umbali wa kilomita 290 kisha kundi la Majimaji wa Kata Katanga kudhibiti vijiji hivyo. Mwenzetu Isdor Kashulwe na ripoti kamili.
Wanamgambo Mai Mai Bakata Katanga wamejikusanya kwa wakati huu katika eneo la Kasongo Kamulumbi huko alikokwenda kwa lengo la kutoa silaha chini, ila kwa sharti ya kupewa fidia na serikali. Ni taarifa kutolewa na wakazi wa vijiji vya Udongo wa Mupanga na Kasenga Nganye, eneo lililoko kwa karibu kilomita 260 magharibi mwa tarafa ya Moba, huko ambako wanamgambo Mai Mai Bakata Katanga wameongoza kwa muda mrefu. Wakazi hao wamefahamisha kama utulivu umerudi katika nafasi hiyo tangu kuondoka kwa wanamgambo Mai Mai Bakata Katanga waliodhorotesha usalama tangu mwezi Juni mwaka 2023 hadi mwezi Mei mwaka 2024. Hata hivyo, wakazi katika nafasi hiyo wanakabiliana na hali mbaya na ngumu ya maisha kwa wakati huu, wakiomba kwa serikali na mashirika ya kiutu kwa ajili kwa misaada.
Sisi tunaishi kwa mateso kuhusu na aba bwana ba fakatre, tunateswa na tuiba manguo, vyombo, mafeza, manake tuko hapa tu hatuna tagisi. Balianzia tu mwaka jana mpaka tu mwezi wa 5 hii ndio banaacha hapa mwaima siku tunajisikia kwao mwa juu tunashikia samba yako mkasongoka mulumbi. Serikali atusaidie chakula kwanza, tuko mwebola ndio wa kwanza, na tena tunalomba vyombo ba mama, tuna manguo na fedha tusaidie.
Ni kweli bantu balikimbiaka bote na hapa mingine utabalua tu manyumba hakuna muntu. Balikimbiaka bantu balianzia Kasama, Musima, territoire ya Mpweto. Ile fujo ilikuwa ni wakati ya ba mai mai ni ba mkatakatanga. Atu ni miaka huku kwetu ba mai mai abayateleka abayashaka tuko tuna fujo. Hii siku tume tuko nasema juu bote beko mwakasonga atuyue usalama mene tuka tutakuwa mwasalama kama tuko mateso atujue. Mbo serikali tusaidie. Batu wanapoteza, batu hakuna masomo, njia hakuna, centre de santé hakuna. Tuna force tu serikali ajue kuko batu.
Tuko na mateso mingi, barabara hatuna, batuoneko huruma. Tunaomba moyen de communication serikali yetu au territoire yetu itusemee kubakuwa baoneje ya mbele banatukumbuka na kwenye tuko. Mwezi wa sita batu tulikimbia, tuliacha mgini wasi, na leo batu hatuyaenea, lakini batu beko mkurudia pole pole, lakini abayaenea. Hali ya usalama inakuwa vizuri kidogo kufuatana na jeshi ilikuwa kutusimamia na sisi tunapumua.
Uwepo wa vikosi vya serikali FARDC katika kijiji cha Kamena na Kasenga Nganye ndani mwa tarafa ya Moba na kijiji cha Mwenge ndani mwa tarafa ya Pweto kumesaidia pakubwa kurudi kwa utulivu katika eneo hilo. Licha ya vijiji vingi vipo hadi sasa bila wakazi tangu ulipokuwa na ukosefu wa usalama, hususa kijiji cha Mpongo, Ndwiba, Kolongwe, Katenta, Didone, Eva, Kabale ndani mwa udongo wa Kasenga Nganye na vijiji kadhaa ndani mwa udongo wa Kamena. Nikiripoti toka Moba, Zidor Kashulwe, Radio Kivu.
Na huko Butembo kuonesha ulimwengu mzima kwamba raia wa Butembo hawapo tayari kupokea waasi wa M23 ni lengo mojawapo ya maandamano ya amani yaliyoendeshwa siku ya kwanza wiki tunayo ya tarehe 15 Julai mwaka huu nayo mashirika ya kiraia. Kwa mujibu wa taarifa tunazo, waandamanaji hao wametembea kwa mguu eneo lenye umbali wa kilomita zaidi ya 20 kutoka Butembo mjini hadi Musienene ndani ya tarafa la Lubero. Waandamanaji hao wamemtaka rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuvalia kwa haraka swala la waasi wa M23 kabla kufika eneo hilo, kama wanavyoeleza katika lugha la Kifaransa mbele ya maiki ya mwenzetu wa huko Butembo.
Nous voulons la paix, nous voulons la paix vraiment, nous voulons la paix. Nous appelons au président de la République de réagir. Moi, c'est Matokeo, je lui dis qu'il doit réagir à la situation qui se passe à l'Est. S'il s'est donné à nous les civils les armes, on va se battre contre ces rebelles du M23.
Nous manifestons avec toute cette population pour montrer à la face du monde que nous, nous ne sommes pas comme les autres populations qui sont en train d'accueillir les M23. Donc la communauté internationale, la communauté nationale, nous les prenons à témoin pour tout ce que nous sommes en train de faire aujourd'hui, pour leur montrer que nous ne sommes pas d'accord avec les M23.
Nous avons un message spécial que nous voulons montrer au monde aujourd'hui. Il y a des entités qui l'a assiégé depuis le début de sa rébellion. Même s'il faut prendre tout le pays, eh bien, il faudra qu'il marche d'abord sur tous les habitants de la ville de Butembo pour qu'il vienne à la ville de Butembo. Mais s'il faut qu'on sauve les pays à partir de la ville de Butembo, eh bien nous le ferons. La foule elle est nombreuse. C'est une armée que nul ne peut gagner au monde.
Tunaingia mpaka Rwanda, mpaka Rwanda tunaingia. Kagame ametukopesha amani masiku za Cette guerre qui est de nous être imposée par cette communauté.
Les Rwandais et l'Ouganda nous agressent, nous disons non et qu'ils ne peuvent pas progresser jusqu'à Butembo. Nous sommes vraiment déterminés pour stopper cette agression.
Hadi hapo ndipo tumefikia mwisho wa uchambuzi wetu habari. Msomaji wako alikuwa Bukuru Tantina Dama, fundi mitambo ni Jai Kalajaden, nikikutakia kila laheri msikilizaji, nikisema kwaheri, bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwani.